Amefunga mlango. Ah, na si ni hii tu hapa ni. Hii nakumba baba ameweka security tight hapa kwetu. Eh? Wow, acha nimfungie. Wewe. Baba ako wapi? Papa. Papa. Ah, kwani papa amefunga mlango? Eh, papa. Oh. Kai. Oyo oyo oyo. Oh, where is my papa? Oh. Papa anaweza kuwa ameenda wapi sasa? Sasa mimi nimetembea hivi yote hata papa kunitumia fare imekuwa ni ngumu kutoka shule. Imebidi mimi mwenyewe nikuje tu na miguu na miguu. Walai nimechoka eh. Papa. Kwani papa anaweza kuwa ameenda wapi huku? Kai. Sasa amefunga mlango ama hiyo ni kifuli iko na shida gani? Kai. Papa. Where is my papa? Papa hajawahi zoea kutembea ati kwenda amefunga mlango hivi. Shida inakuwa ni nini papa? Ama ameenda wapi? Ama ameenda kwa shamba kupalilia. Unajua sasa ni msimu ya kulima, ya kupanda, ya kupalilia. Papa anaweza kuwa ameenda. Labda wacha nimwangalie huko. Papa hawezi kuwa ameenda mbali. Papa.
Bibi yangu akaenda akaniwacha bibi yangu. Akaenda akaniwacha bibi yangu. Bibi yangu mahali ulipo, si ukaniambie tafadhali. Mbona nateseka katika maisha ya dunia hii? Nateseka, si unipigie simu angalau nikajue vile unaishi pale juu. Hapa duniani nateseka, uchumi ndio unanisumbua. Ukaniachia watoto yatima, nateseka. Nateseka. Nakuomba unipigie simu tafadhali, ukaniachia mateso bibi yangu Penina. Penina, Penina. Penina bibi yangu, ukaniachia mateso. Ukaniachia yatima watoto.
Ah, papa.
Penina.
Papa. Papa.
Penina kijana wangu.
Papa, hii ni nini unafanya papa?
Kijana wangu.
Papa.
Kijana wangu mama.
Papa.
Mama yako ndio huyu.
Papa. Papa, mama alishaenda.
Mama yako ndio huyu.
Mama alishaenda papa. Papa, wacha na mama apumzike papa. Papa, ah. Papa, unajua unanikumbusha vile ambavyo nilikuwa mdogo mama alituacha papa. Papa, papa.
Mama yako nilikuwa nampenda. Nilikuwa nampenda.
Wacha na mama apumzike. Wacha mama.
Nilikuwa nampenda.
Wacha mama apumzike papa.
Angalau angenipigia simu.
Mimi ninakuja kwa boma yuko papa.
Angenipigia simu ningejua.
Sasa papa, hii ni gani sasa papa?
Ningejua angenipigia simu.
Papa, mama alishapumzika, maji yakimwagika hayazoleki papa.
Najua lakini mama yako.
Twende nyumbani baba.
Mama ndiye alikuwa mpendo kabisa kwa familia.
Najua mama alikuwa mzuri.
Alikuwa anasaidia.
Najua baba, papa.
Mama alikuwa anasaidia. Mama yenu akaniacha.
Baba, wacha mimi nisome, maisha itakuwa mazuri. Najua maisha ni mabaya baba.
Mama yenu tangu aende nimekuwa na mashida.
Unajua baba, wachana na mama akae baba.
Tangu aende nimeshida.
Ni nini baba wewe naye?
Niko na mashida.
Najua baba mashida zipo.
Kwende kama atanipigia simu.
Mungu atatubariki siku moja.
Atanipigia simu mama yenu. Mama yenu hata kama unanipeleka nyumbani.
Baba turudi nyumbani. Sasa hii ni gani sasa?
Mama yenu na mwe namkumbuka.
Baba wachana na mama.
Mama yenu namkumbuka.
Mama alishafariki kitambo. Tutamfuata miaka zingine papa. Turudi nyumbani.
Sawa kijana wangu.
Sasa unajua unatuaibisha sana papa. Imagine mimi nitoke shule hata patale baba nipate chakula. Wewe mimi nakuja unaanza kufanya vingine. Baba mimi hii maneno mimi sitaki.
Mimi nakwambia kijana wangu, mama yenu mpendwa alikuwa ananiheshimu sana katika boma hii.
Baba mimi maneno. Sasa baba
Na pengo yenye mama yako aliacha katika dunia hii, nakwambia ni vigumu sana kulijaza.
sasa najua baba, baba, baba ninajua.
Ndio sababu mimi nahuzunika kila wakati.
Lakini wewe hebu chukua hii picha baba. Eti majirani sasa.
Na leo nimekuona.
Imagine baba, majirani sasa wanakusikia unaenda kulilia kwa kaburi ya mama.
Hiyo sitawacha.
Imagine watatuchukulia baba, baba hii mambo mengine wachana.
Lakini leo umekuja aje mapema hivi? Mbona nimeogopa kama umefukuzwa shule?
Ah, sijafukuzwa leo shule baba. Leo ni wameniambia ni half term. Sasa juu ni half term.
Karibu basi.
Eh, ai baba. Mimi hata patale baba uniambie chakula iko mimi hata ni at least baba ni kule.
Mama yenu ndiye alikuwa anashughulika kwa hii boma.
Unajua baba, mama ni muhimu.
Ndiye alikuwa anapika chakula tunakula kabisa, hata kijiji yote ilikuwa inajua. Hii boma tulikuwa tunaheshimika kuheshimika.
Najua baba.
Lakini mama yako tangu aende, kujaza pengo lake sio rahisi.
Baba unajua huwa wanasema nini? Huwa wanasema kifo haina heshima baba. Unajua kama kifo haina heshima inakuanga hivyo. Saa yote tu unasikia imechukua mtu ambao ulikuwa unapenda. Mama alikuwa mzuri, alituacha tukiwa wadogo, nikiwa mdogo ndio mimi nimekuwa mzima baba.
Ndio nimesikia mambo mama akienda katika boma kujaza pengo la bibi ya bibi katika boma hiyo ni vigumu sana.
Angalia. Ndio.
Mama yeye ndio kila kitu kupika, yeye ndio kwenda kwa shamba, yeye ndio kwenda kwa soko. Sasa mama ni mtu wa muhimu sana katika familia.
Najua baba, najua una machungu sana baba, babangu. Najua una machungu sana na hayo.
Nahuzunika, nahuzunika kabisa.
Na unajua baba, lakini muachie Mungu. Maana mama unajua aliondoka akienda. Sasa baba, kama mama aliondoka akienda, wewe una expect tena mama atarudi tena hai? Hawezi rudi baba. Huyo tu hata ukililia pale hawezi kusaidia chochote. Ni mimi baba unisomeshe, mimi mwanao baba unisomeshe nipate elimu smart.
Nimejaribu, umefika mahali umefika na kutakia
Nikishapata elimu mzuri baba, Mimi nitakununulia magari, nitakujengea jumba zuri baba.
Sikia wasia wangu wa mwisho na kutakia kila la heri katika maisha hii.
Ndio baba. Ndio baba.
Katika kijiji hiki nataka ukuwe mtoto wa kuheshimika.
Ndio baba.
Nataka uchaguliwe kama naibu wa chifu katika eneo hili.
Mimi ninajua nitaweka bidii sana.
Nataka ukuwe kama kansora katika eneo hili. Nataka ukuwe kama mtu mkubwa katika eneo hili. Na kutakia kila la heri.
Nitaweka bidii sana baba kwa masomo.
Na kuheshimu, na najua wewe sio mjinga katika shule.
Alafu baba, najua.
Najua utapita. Na nimeambiwa na mwalimu mkuu kwamba wewe unakuwa nambari 1 nambari 2 katika wakati wa kumfuka shule. Na uendelee hivyo.
Asante, shukrani. Nashukuru baba.
Usome, usiniaibishe.
Siwezi kuaibisha baba.
Usiniaibishe.
Siwezi kukuaibisha baba.
Mamaka akaenda pale chini, ndio mimi kila kitu.
Sawa baba.
Sifai nguo, angalia mimi navaa matambara bwana.
Baba usijali.
Navaa kama overall.
Siku moja baba Mungu atatuonekania, utavaa suti mpaka watu majirani watastuka. Hiyo mimi ninajua baba, ninakuhakikishia ahadi ni deni baba. Lazima huwezi ng'ang'ana bure hivi baba. Lakini baba, siku nyingine sitaki kusikia unaenda kulilia kwa kaburi ya mama. Sitaki baba, baba wacha hiyo mambo. Hiyo wacha baba. Mimi ninajua huwa nakuacha, ninaenda boarding kusoma.
Sitalia. Ninapokuona ukikucha
Na nikienda shule baba, siendi kucheza.
nakupenda sana. Wewe ni kitulizo changu cha kuniambia nisilie tena, lakini huwa nashindwa.
Ninaweka bidii.
Mama ni mama, mama ni mama.
Sawa baba. Alafu kitu kingine baba, nataka nikuambie. Wewe ni baba wa maana sana katika maisha yangu. Angalia mama alituacha ama alikuacha wewe, mimi nikiwa mdogo ninanyonya nikiwa na miezi 2. Lakini kuanzia hiyo miezi 2 baba, mpaka saa hizi bado angalia umenishikilia sana baba. Wewe ni baba wa maana sana. Uheshimiwe baba. Mungu akupe baraka njema. Yaani akupe baraka nyingi sana baba. Uishi miaka mingi.
Nimejaribu sana, usiniaibishe. Nasikia bana?
Baba, mimi siwezi kuaibisha.
Unasikia jana yangu?
Baba, siwezi.
Usiniaibishe katika maisha hii.
Sawa baba.
Miaka nimebakisha na mimi katika dunia hii, nataka nikushikilie, nikushikilie na wewe uonekane katika kijiji hiki. Na usiniaibishe kabisa.
Ndio baba.
Licha mama yako kwenda pale chini, hata kama hajawahi kunipigia simu akaniambia bila anaishi pale juu mbinguni, lakini siku moja atanipigia simu ama nikamfuata hivi karibuni.
Ndio baba. Baba, wachana na hiyo baba. Tusahau yaliyopita. Baba, tusahau yaliyopita. Tunajua mama alituacha. Mimi tu kitu ambacho naweza kuambia baba, weka bidii na ukuwe na imani. Baba, kitu cha maana ni imani. Umenipata baba? Imani ni kitu cha maana.
Lakini kifo, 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 kifo kumpoteza mamangu, mama yenu mpendwa, mama yenu mpendwa.
Baba, wachana na baba. Mimi kitu yenye naweza kuambia baba, mimi ninakupatia sifa baba kama babangu. Mimi ninakupa sifa na nakuamini baba. Yaani kila ambacho umenifanyia baba maishani, mimi ninashukuru sana. Nashukuru sana baba. Yaani katika mababa wote wewe ndio umeng'ang'ana.
Nakutakia.
Angalia baba, umekuwa kama mama na umekuwa kama baba. Yaani wewe ndio kila kitu kwa boma baba. Siwache tu sifa sikurudie baba.
Najua umeongea mambo ya ukweli.
Wache tu sifa sikurudie. Wewe ndio baba wa maana.
Kuanzia leo siwezi enda tena kulia kwa kaburi mama yako.
Sawa baba. Sawa baba.
Nitaitikia na nimeenda.
Sasa baba, mimi
Unajua nitaenda niombe sala zangu kwa nyumba, niombe Mungu hivyo tu.
hamna shida baba, hamna shida baba. Baba usikuwe na shaka baba. Mimi niko hapa, tutakuwa na wewe, hautaboeka.
Sasa kuanzia leo nitakuwa nikiomba Mungu.
Lakini baba, mimi tu kitu ambacho naweza kuomba baba, wewe ni mtu wa maana sana.
Ukisoma ukimaliza shule ukiachiliwa.
Yaani wewe wanasema mababa wengi, huwa wanasema mababa wengi huwa ni kazi yao ni kulewa tu, sijui ni kufanya nini. Lakini wewe baba, mimi sijai, yaani hata sijai itisha fee baba peke yake, nikapata fee ninakosa.
Mimi nimejaribu tangu utotoni kuonja sigara hivi, mimi sijawahi kuvuta sigara.
Sawa baba, na ukae hivyo.
Kukunywa pombe hii wasema na kunywa pombe kijijini hapa mimi siwezi. Na kama ningekuwa na kunywa, mimi singewalea.
Sawa baba, na ukae hivyo. Sawa baba. Baba.
Mimi singewalea kabisa.
Sasa wacha mimi nika
Kama ningekuwa navuta bangi mimi singewalea. Sasa wewe nakwambia ulikuwa unaenda kwa nyumba.
Haya sawa. Anaenda kwa nyumba baba kuweka bagi kwa nyumba, alafu turudi tuangalie kazi yenye tutafanya hapa hivi nyumbani sasa.
Baadaye nitakuhitaji baadaye.
Sawa baba.
Sawa sawa.
Sawa, nashukuru baba. Na uwe na moyo huo baba.
Haya haya.
Mimi najua baba umekaa kama baba.
Mimi niko na moyo wa kuwasaidia nyinyi watoto wangu wenye niliachiwa yatima.
Haya sawa baba, nashukuru.
Sawa. Na msiniaibishe.
Sawa baba.